Halima James Mdee ameshindwa kuvumilia kutokana na yale yanayoendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Chama hicho ambapo kwa sasa kipo katika uchaguzi wa viongozi wake wa kitaifa. Baadhi ya wagombea wamekuwa wakirushiana maneno na kutoleana tuhuma nzito nzito, huku wakiwaacha wafuasi wao wamegawanyika pande mbili. Halima Mdee ameuliza swali moja kupitia mtandao wa X, zamani Twitter, akiwauliza wagombea na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Anasema, hivi mnajisikiliza lakini? Akimaanisha kile wanachokiongea wanajisikiliza, wanajua wanakipeleka wapi chama chao, watakuwa na maneno gani ya kuwaambia wananchi na wanachama wao uchaguzi utakapoisha. Katika ujumbe huo wa Halima Mdee, baadhi ya wadau mbalimbali wametoa maoni yao kupitia uwanja wa comment. Glitsinka anasema mashine za kufyatua pesa kwa Mbowe, moja kati ya projekti ya Mbowe kutoka kwa wale wadada tulioambiwa ni COVID-19. Uzuri ni kwamba wanaoiua Chadema ni wanachama waliotoka vyama vingine kuja kujiunga na Chadema na sasa ndo wamekuwa mwiba. Yaani kuliko Mbowe awe mwenyekiti, bora kila kitu kimwagike moja kwa moja. Relax, ilikuwa lazima kupita huku. Baada ya hapa wananchi watakuwa na uwezo mzuri wa kujua fisi wote waliovaa ngozi ya kondoo. Mmetuadaa muda mrefu sana. Kila nikiona twiti zako nakumbuka busu ulilopiga jeneza la hayati Magufuli. Hatusikilizi uchaguzi wa mboga mboga, tunapambania chama chetu Chadema. Kuchanganyikiwa ni suala la muda tu. Siasa bila fedha ni tatizo, umaarufu bila fedha ni ulemavu, uzungumzaji mwingi bila content ni ukichaa. Wanasiasa wa Chadema bila cheo wanateseka sana.